بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم. الدرس الرابع والعشرون. الدرس الرابع والعشرون مراجعة العدد. الدرس الرابع والعشرون مراجعة العدد. نراجع العدد. وقلنا من زمان أو من قبل إن العدد ينقسم إلى ثلاثة أقسام. القسم الأول العدد من 3 إلى 10، فهمتم؟ والقسم الثاني من 11 إلى كم؟ 99. والقسم الثالث والأخير 100 و1000 وإلى ما شاء الله. إذن كيف يكون المعدود إذا كان العدد من 3 إلى 10؟ قلنا يكون المعدود جمعا مجرورا، يكون المعدود جمعا مجرورا. وإذا كان العدد المركب، ما يسمى بالعدد المركب التركيب، العدد التركيبي من 11 إلى 99، يكون المعدود مفردا منصوبا، يكون المعدود مفردا منصوبا. وأما إذا كان فوق ذلك كالمئة والألف يكون المعدود مفردا مجرورا. Tumesema katika darasa zilizotangulia kwamba idadi inagawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwa upande wa nini? Min haythu al-ma'dudu, kwa kumzingatia yule maadudi wake mwenye kuhesabiwa. Sehemu ya kwanza idadi ya kuanzia 3 mpaka 10, tumesema kwamba maadudi wake anakuwa ni jam'un majrur, iwe ni jam'u mudhakkar salim, iwe ni jam'u taksir, iwe jamu muannath salim, lakini inakuwa jam'u majrur. Na kuanzia 11 mpaka 99 kwa upande wa kile chenye kuhesabiwa kinakuwa ni mufrad mansub, na kwenda 1100 na 1000 basi maadudi wake anakuwa ni nini? Mufradun majrur, mufradun majrur, mufrad ambaye amejurishwa, ametiwa jar. Kitu kingine ambacho tumekizungumza ni kwamba idadi ile ya murakkab, idadi ya kuanzia 3 mpaka 10, kile chenye kuhesabiwa kikiwa ni cha kiume, idadi inakuwa ni ya nini? Ya kike. Chenye kuhesabiwa kikiwa cha kike, idadi inakuwa ni ya nini? Utaratibu huo unaenda mpaka kwenye 100, mpaka kwenye 99. Umeelewana? Mpaka kwenye 99. Kwa mfano 11 na 12 hizo hazibadiliki. 11 na 12, 11 ikiwa ni mudhakkar idadi yake na chenye kuhesabiwa kitakuwa nini? Mudhakkar. Ikiwa ni muannas ni kuhesabiwa na idadi itakuwa ni muannas. 11 na 12. Mabadiliko yanaanzia kwenye 13. Kuanzia 13 unafanya taratibu wa 3 mpaka 10. Nimewaona wanafunzi wanaume 15. Kwa kifungu cha kwanza ndio utakitia nini? Tau marbuta. 15 taliban. Na kama ni wanawake basi tau marbuta wanaihamishia kwenye kifungu cha ngapi? Cha pili. 15 talibatan. 15 talibatan. Hivyo hivyo katika al-adadu al-ma'tuf kuna kitu kinaitwa al-adadu al-ma'tuf.
Al-adadu al-ma'tuf, idadi ya al-ma'tuf ni kuanzia ngapi? 21 mpaka 99. Lazima uweke wao ya atfi, Alhadi wa wal-ishirun, athani wa al-ishirun, arabi'u wa athalith wa al-ishirun, kuanzia 21 mpaka ngapi? 99. Idadi yake inaitwaje? Al-adadu al-ma'tufu, idadi ya nini? Ya kuungiwa. Na hii kanuni yake ni ile ile kwamba kifungu cha kwanza cha idadi na kifungu cha pili 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, hakuna taa marbuta. Kwa hiyo inakuwa ni sawa wanaume na wanawake. 20 ndio hiyo ya wanaume, 20 ndio hiyo hiyo ya wanawake. Tatizo linaanza hapa kwenye kifungu cha kabla al-asfi, kabla wawi al-asfi, kabla ya wawi al-asfi. Hapa ndipo utapoangalia kwa kumzingatia maadudi. Wanafunzi 25 wanaume wamekuja, wanafunzi 25 wanaume, tutasema jaa khamsatun au khamsun. Wamekuja wanafunzi 25, tutasema khamsun au khamsatun wa kiume, khamsatun halafu wa 20. Angalia wa 20 unawasia kwenye khamsatun. Khamsatun ni marfu, khamsatun ni marfu, kwa hiyo na huko itakuwa wa 20 kama vile jamu mudhakkar salim, na hii ni mulhaqu bijami al-mudhakkar salim. Jaa 25 taliban, raaitu khamsatan wa 20 taliban. Wengi wanakosea wakiongea Kiarabu. Jaa 25 kana khamsatin, anazungumza tu khamsatin wa hajari, lakini wa 25, 25 katika hali ya jar, katika hali ya nasbi 25 katika hali ya jarri 25. إذن هذا ما يسمى بالعدد المعطوف، يسمونه العدد المعطوف من 21 إلى كم؟ 29، 29 أو 29. Nadhani tukiyasoma yaliyomo kwenye kitabu itakuwa ni wepesi, lakini pia tukumbuke nukta tunazosoma hapo kwenye darasa hii ni murajaa. Ndio nilivyosema jamani, Darasa ya 24 ni murajaatul adadi. Hakuna kitu kizuri na kitu kwenye tashwishi kama idadi. Idadi ni muhimu sana. 25, 25, 25, 25, 25, وهكذا taliban au talibatan. Sasa idadi mtasoma nyinyi, tuhesabu hapa ni kuhesabu tu hapa, ni hesabuni, someni mpaka ndimu zikauke. Naam, bismillah. Ad-dars ar-rabi' wal 20 al-adad. Naam, al-adad. Naam, hapa anasema talibun wahidun, talibatun wahidatun. Umeelewana eh? Hapa alafu sema talibani ithnani, talibatani ithnani, alafu akaweka mbele tiki, akaweka paka, sio? Kwa maana moja na mbili zinaafikiana. Kwa maana idadi ikiwa ni ya kiume na maadui nayo ni nani? Mwanaume. Umeelewa hapo eh? Talibun sisi kwenye kuhesabiwa hapo ni cha kiume, ambao ni talibu, na idadi yake nayo itakuwa ni ya nini? Ya kiume, wahidun. Talibatun kwenye kuhesabiwa ni cha kike, maadudi ametangulia hapo eh? Hapo maadudu muqaddam ametangulizwa. Talibatun alafu wahidatun, kwa maana anakusudia al-adadu wal madudu yatawafaqani, zinaafikiana. Yuwafiqu al-adadu al-maduda au yuwafiqu al-madudu al-adada, zinaafikiana. Idha kana al-adadu mudhakkara kana al-madudu mudhakkara, wa idha kana al-adadu muannatha kana al-madudu muannatha. Katika moja na ngapi? Na mbili. Ndio maana talibun wahidun, talibatun wahidatun, talibani ithnani, talibatani ithnatani.
Mambo yanaanza kubadilika hapo tunapokwenda. Endeleeni.
ثلاثة طلاب، ثلاث طالبات، أربعة طلاب، أربع طالبات، خمسة طلاب، خمس طالبات، ستة طلاب، ست طالبات، سبعة طلاب، سبع طالبات، ثمانية طلاب، ثماني طالبات، تسعة طلاب، تسع طالبات، 10 طلاب، 10 طالبات.
Umeona hiyo x aliyoweka mbele eh? Kwa maana hapa idadi inakuwa almadudu la yuwafiqu aladada waladadu la yuwafiqu almadud. Idadi iko kinyume na nini? Na chenye kuhesabiwa. Liannahu idha kana almadudu mudhakkara kana aladadu muannatha, kinyume yani ndio hiyo x hapo. Wa idha kana almadudu muannatha kana aladadu mudhakkara. Kwa hiyo moja na mbili zinaendana eh? Ama tatu mpaka 10 haziendani, kati ya al-adad na maadud, kati ya hisabu na kile chenye kuhesabiwa. Talibun wahidun, talibatun wahidatun, taliban ithnani, talibatani ithnani, thalathatu tullabin, thalathu talibati, arba'atu tullabin, arba'u talibati, khamsatu tullabin, khamsu talibati, sittatu tullabin, sittu talibati, sab'atu tullabin, sab'u talibati, ثمانية طلاب ثماني طالبات، تسعة طلاب تسع طالبات، 10 طلاب 10 طالبات. Hatuendelee eh? 11 طالبا، 11 طالبة، 12 طالبا، 12 طالبة. Umeona hapo eh? Umeona nini hapo? Kwa maana 11 na 12 zinafikiana baina al-adadi wal ma'dud. Tuendelee. Tayib, 13 طالبا، 13 طالبة، 14 طالبا، 14 طالبة، 15 طالبا، 15 طالبة، 16 طالبا، 16 طالبة، 17 طالبا، 17 طالبة، 18 طالبا، 18 طالبة، 19 طالبا، 19 طالبة، 20 طالبا، 20 طالبة، 21 طالبا، 21 طالبة، 22 طالبا، 22 طالبة، 20 طالبا، 23 طالبة، 24 طالبا، 24 طالبة، 25 طالبا، 25 طالبة، 26 طالبا، 26 طالبة، 27 طالبا، 27 طالبة، 28 طالبا، 28 طالبة، 29 طالبا، 29 طالبة، 30 طالبا، 30 طالبة، 40 طالبا. Hapa idadi yameruka eh? Hakuna haja tena ya kuita atfi kwa sababu ushaelewa 21 mpaka 30. Ukipaelewa pale basi utaelewa 31 mpaka 40, 41 mpaka 50, 51 mpaka 60, 61, si ndio? Anatufu utaielewa, ndio maana anaruka. Tayib, 40 taliban, 40 talibatan, 50 taliban, 50 talibatan, 60 taliban, 60 talibatan, طالبا، 70 طالبة، 80 طالبا، 80 طالبة، 90 طالبا، 90 طالبة. Mpaka العدد المعدود يكون مفردا منصوبا من 11 إلى كم؟ إلى 99 يكون المعدود مفردا منصوبا. وكيف يكون المعدود مفردا مجرورا؟ من المئة، وانت مئة نهاية tuendelee. مئة طالب، مئة طالبة، 100 طالب وطالبان، 100 طالبة وطالبتان، 103 طلاب، 103 طالبات، 104 طلاب، 104 طالبات، 105 طلاب، 105 طالبات، 106 طلاب، 106 طالبات، 107 طلاب، 107 طالبات، 108 طلاب، 108 طالبات, 109 طلاب, 109 طالبات, 110 طلاب, 110 طالبات, 111 طالبا, 111 طالبة, 200, 200 طالب أو طالبة, 300 طالب أو طالبة, 400 طالب أو طالبة, 500 طالب أو طالبة, 600 طالب أو طالبة, 700 طالب أو طالبة, 800 طالب أو طالبة, 900 طالب أو طالبة. Maana hapa idadi yake zinaafikiana baina almudhakkari walmuannathi, ndio maana akasema au 900 talibin au 900, sio 900 talibin, 900, hiyo hiyo 900 kwa wote wanaume na wanawake. Jamani, umeelewa? Tayib, naenda 1000. Anasemaje? 1000 talibin au talibatin, alfani, alfa talibin au talibatin. Si muthanna hiyo inaondosha nuni pale kwenye muthanna, ikiwa ni mudhaf inaondosha nuni kama unavyoiondosha tanwini kwenye mufrad inapokuwa mudhaf. Umeelewa eh? Kwenye muthanna unaondosha nuni kwa sababu ya kuwa mudhaf, kama unavyoondosha tanwini kwenye jina la mufrad inapokuwa nini? Mudhaf. Kitabu Muhammadin, kitaba Muhammadin. Kwa hiyo ndio maana akasema alfani alafu alfa talibin au talibatin. Tuendelee. 3000 talibin au talibatin, 4000 talibin au talibatin, 5000 talibin au talibatin, 6000 talibin au talibatin, 7000 talibin au talibatin, 8000 talibin au talibatin, 9000 talibin au talibatin, 10000 talibin au talibatin. Angalia hapa katika 3000, alafu nayo ni idadi, sio na thalatha, lakini angalia amefanya thalatha, maadudi yake ni alaf, na amefanya kwa ni jamaa majrur ambayo pia ni idadi. Idadi ni hiyo hiyo na maadudu ni hiyo hiyo. Thalathatu, wewe kuna thalathatu alfi kwamba ni 3000. Thalathatu alf si sawa, kwa sababu idadi inayoanzia 3 mpaka 10 maadudi yake yanakuwaje? Jamaa. Kwa hiyo itakuwaje thalathatu alaf, ni jamu ya alf. Thalathatu alaf kama ilivyokuja kwenye Qur'an, ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanatin. Hapo hapo kuna maadudi na hiyo maadudi ndio idadi hiyo hiyo 50. Baada ya 50 tumesema kinachokuja ikiwa mufradun mansub, ikaja alfa, sio alaf. Alaf ni jamu ya alf, kwa hiyo 50,000 imekuja mufradun mansub. Hiyo ni idadi, lakini wakati huo ni nini? Ni maadudi. Na idadi hiyo mbele pia na maadudi wake ndio sanati 50,000, kwa sababu kinachokuja baada ya 50 kinakuwa ni mufradun mansub, kinachokuja baada ya 100 au alf kinakuwa ni mufradun majrur. Ndio maana ikawa 50,000 sanati. Simeelewa? Hadha huwa al-adad. Tuendelee. 20,000, 20,000 talibin au talibatin, 30,000 talibin au talibatin, 40,000 talibin au talibatin, 50,000 talibin au talibatin, 100,000 talibin au talibatin, 100,000 talibin au talibatin, 300,000 talibin, 400,000 talibin au talibatin. Sio alif jamani, ni alf, lamu ina sakna, sio kasema alif, kasema 400,000 na maana alifu 400, sio elfu tena. Ukitia kasra lamu ina maana ya alifu zile umehesabu alifu ziko 400. Sasa unabidi lamu itie sakna ili iwe idadi. Aha, idadi nyingine inasemaje? Tusome hapo.
43 wa 506,000 riyali. Kwa makini hapo. Hapo tumechungua idadi kuanzia 3 mpaka 10 mpaka 11 na kuendelea. 43, hiyo ni al-adadu ma'tufu, 43, sio wa 40, wa khamsu sio wa khamsi, bado ma'tufu, wa 500 wa 500 wa 6,000 riyali, riyali 6543. Maneno yote ya maana yake ni 6543. 43 wa 506,000 riyali. Idadi imeanzia upande gani hiyo? Kulia au kushoto kwenye kuhesabu? Maandishi yalivyo kama imeanzia wapi? Angalia hizo namba hapo, alafu angalia na maandishi. Nyuma kaanza kuhesabu kuanzia kulia, sio? 43, utaona kulia kwao kuna 43 hapo. 43, alafu kinachokuja ni ngapi? 500. Akasema wa 500, alafu 6,000 riyali. Kahesabu kwa namna hiyo ni sawa. Na pia unaweza ukahesabu kuanzia kushoto, na hiyo ni al-adadu al-mudhakkari au al-muannath. Hesabu hiyo inakuwa ni ya kiume au ya kike? 43 wa 506,000 riyali, hesabu ya kiume au ya kike hiyo? Ya kiume. Yeye ya kike unaweza kuhesabu vitu vya kike, utahesabu vipi? 43 wa 506,000 rubiyati, sio 6,000, wa 6,000 rubiyati, rupia 6543. Na pia unaweza ukaanza kulia, ukaanza kushoto, utasemaje? Ukianza kulia unasema 6,543, wa 43 malizia, au 6,543. Ahwalu adadi, rubia manake rupia, Hali za idadi. Aladadani, hiyo kaida sasa, hiyo ndio kama kuhifadhi hifadhi hiyo itakusaidia. Aladadani, idadi mbili, waidun wa ithnani, moja na mbili, ala wafqi almadudi, zitaendana na nini? Na chenye kuhesabiwa. Ala wafqi almadudi, zitaendana na chenye kuhesabiwa. Atalibu wahidun, atalibatu wahidatun, atalibani ithnani, atalibatani ithnatan. Kwa hiyo aladadu yuwafiqu almaduda. Ama aladadu min 3 ila 10, ama idadi ya kuanzia 3 mpaka 10, ala aksi almadudi, itakuwa iko kinyume na maadudi. Itakuwa iko kinyume na nini? Na chenye kuhesabiwa. Hiyo maarufu jamani, au sio? Aladadani, idadi mbili, 11 wa 12, 11 na 12. Aljuzuani ala wasfi almadud, vifungu vyote viwili vitaendana na maadudi, vyote utaifanya kuwa ni vya kiume au ni vyote vya kike. Hutaweka nini ta marbuta kama ni vya kiume, utasema 11 taliban, 12 taliban. Kama ni wanawake 11 talibatan, 12, kote naweka ta, sehemu zote mbili naweka nini? Ta. Ndio maana anasema aljuzuani, vifungu vyote viwili vya idadi, cha kwanza na kile cha pili, ala wafqi almadudi, cha kwanza kitaendana na maadudi na cha pili kitaendana na maadudi. Al-adadu, idadi, min 13 ila 19, kuanzia 13 mpaka 19.
Aljuzu alawwal, kifungu cha kwanza, sehemu ya kwanza, ala aksi almadudi, itakuwa iko kinyume na chenye kuhesabiwa. Waljuzu thani, na sehemu ya pili, ala wafqihi, itaendana maadudi. Umeelewa hapo? Kifungu kama unahesabu kwa mfano wanafunzi wa kiume, kifungu cha kwanza kitakuwa kinyume na nini? Na chenye kuhesabiwa. Kwa maana kama chenye kuhesabiwa ni cha kiume, kifungu cha kwanza kitakuwa ni cha kike, thalathata. Kifungu cha pili kitaenda na sambamba na maadudi, kwa maana kitakuwa cha kiume, thalathata ashara taliban. Umeelewa hapo eh? Thalathata, kifungu cha kwanza kinaenda na kinyume na maadudi sio kuhesabiwa, kwa sababu ni cha kiume utasema thalathata, na kifungu cha pili itaenda na sambamba na sawia na nani? Na maadudi, 13 taliban au 13 talibatan. Ikiwa ni ya kike, kifungu cha kwanza, ikiwa ni idadi ya kike kifungu cha kwanza kitakuwa mudhakkar au muannath? Mudhakkar. 13 talibatan. Kwa cha kwanza kitakuwa ni mudhakkar, kifungu cha pili kitaendana sawia na sambamba na nini? Ni maadudi wake, 13 talibatan, zinaambatana pale taanithi yake, ashirata talibatan, ashirata talibatan, 13 talibatan, wa hakadha. Kwa hiyo al-a'dad min 13 ila 19, الجزء الأول على عكس المعدود والجزء الثاني على وفقه. أحوال المعدود kuanzia 3 mpaka 10, min 3 ila 10 tulab jamu majrur, tushasema muda mrefu haya. Min 11 ila 9, min 11 ila 99 taliban mufrad mansub. 100 na 1000 takuwa mufrad majrur. الدرس الخامس والعشرون، somo la 25. الدرس الخامس والعشرون, somo la 25 linazungumzia mambo yafuatayo. Kana tushazungumzia huko nyuma kwamba inafanya kazi ya kwanza, inaingia kwenye nini? Almubtada wal khabar. Inapoingia kana kwenye mubtada na khabar, mubtada inakuwa ismu kana na ile khabar mubtada inakuwa khabaru kana. Na wakati huo mubtada itakuwa ni marfuu, itarufaishwa kwa nini? Kwa kana. Na ikirufaishwa kwa kana haitaitwa tena mubtada, itaitwaje? Ismu kana. Na ile khabari ya mubtada itanasibishwa kwa sababu ya nini? Ya kana. Ikinasibishwa kwa kana haitaitwa tena khabaru, haitaitwa khabar mubtada, itaitwa khabaru kana mansub. Sasa kana pia ana jamaa zake anaofanana nao, kana wa akhawatuha. Hapa anasema kana wa mazala, tutaisoma kana kadhalika na mazala. Mazala nayo inafanya kazi kama nini? Kama kana. Hiyo ni nukta ya kwanza. Kwa ya pili, kana wa mazala, kana mazala kazi zao ni moja. Kadhalika nukta ya pili, i'rabu al-asma'i al-khamsati al-abu wal-akhu, i'rabu ya majina matano. Miongoni mwa hayo majina matano, al-abu wal-akh, akhuka, abuka na mengineyo, akhuka, abuka, na nini, dhu mali, hamuka, abuka, akhuka, hamuka, dhu mali, wafu, wafuka. Majina mangapi hayo? Majina matano hayo. Asma'u khamsa: akhuka, Hamuka, fuka. Haya ndio yanaitwaje? Asmaul khamsa. Abuka, akhuka, amuka, dhumai, fuka. Haya kuerabiwa kwake yanaerabiwa irabu ya asmaul khamsa yanapokuwa mudhaf. Miongoni mwa masharti yake ni kuwa mudhaf, lakini anapokuwa si mudhaf haierabiwi irabu hiyo. Irabu yake inakuwa kama kitabu, qalamu, madrasatu, kama hakuna mudhaf ilayhi. Lakini kama kuna mudhaf, basi irabu yake inairabiwa kwa herufi. Yani kama ni dhamma haitakuja dhamma, itakuja herufi. Kama ni fatha haitakuja fatha, itakuja herufi. Kama ni kasra haitakuja kasra, itakuja herufi. Kwa maana ya kwamba kama ni dhamma, irabu yake pale inakuja wau, inakaa nafasi ya nini? Ya dhamma. Kama ni fatha haitakuja fatha, itakuja alifu. Alifu ndio itakuwa niaba ya fatha. Kama ni jari ni kasra, haitakuja kasra, itakuja ya. Ya ndio itakuwa niaba ya nini? Kwa maana ya abuka, abaka, abika. Jaa abuka, inna abaka, sallamtu ala abika. Ndio irabu ya asmaul khamsa inakuwa namna hiyo, wanaita al-asmaul khamsa. Na wengine wanaona kwamba kuna majina sita, al-asmau sita. Kuna nyingine hapa yaniongeza ya sita, wanaiongeza hapa sita, hanuka, hanuhu. Umeelewana eh? Wenyewe wanasemaga hanuhu kwa sababu neno lenyewe lilivyo, kumwambia mtu hanuka na ni musabsha, ni lafdhu musabsha, neno ambalo lina kidogo sijajisi kulitaja hivi linaleta sura mbaya, kwa sababu hanu ni tundu ya farji, farji maana farji. Kwa hiyo ukisema al-asma'u sita unahesabu abuka, akhuka, hamuka, dhumari, wafuka, wa hanuhu. Sio kasema hanuka atakuwa mtu ushamtukana eh? Taaduban farji. Kwa hiyo kuna wanaosema asma'u yayo kusita na wanaosema kwamba asmaul al-khamsa, lakini mashuhuri na maarufu ni nini? Al-khamsa. Haya, nadhani hayo ndio yaliyomo katika darasa yetu hii ya 25. Hakuna zaidi ya hayo, ila hapa katika majina mawili tu, al-abu wal-akh, katika asmaul khamsa. Hakuyataja yote, lakini wewe elewa kwamba yako matano au sita. Kisoma kwenye dura au katika Jurumia mshasoma, si ndio? Yako hayo. Kwa hiyo hakuna vitu hapo. Aina Anwaru ya Umar? الدرس الخامس والعشرون. Idadi gani hiyo? Al-adadu المعطوف. الدرس الخامس والعشرون معطوف alafu tartibi, ndio? الخامس tartibi hiyo, المعطوف tartibi, sio الدرس الخامس عشر. الدرس الخامس darasa ya somo la 25. Aina Anwaru ya Umar? Umar la adri, sijui. Anwari yuko wapi ewe Umar? Sijui. Raaituhu qabla qalilin, nimemuona kabla ya muda mchache. Kana waqifan, mada yetu inaanza hapa. Kana waqifan kharij alfasli, alikuwa ni mwenye kusimama nje ya darasa. Kana ni fi'lu madhi naqis, naitwa hivyo fi'lu madhi naqis mabniyun ala alfathi la mahalla lahu min al-i'rab.
Wasmuhu, jina lake liko wapi? Dhamirun mustatirun. Dhamiri imefanyaje? Imejificha. Na habari yake ni ipi? Waqifan. Waqifan khabaru kana mansubun biha, mansubun bikana, wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Kana waqifan kharij alfasli. Almudarrisu kaifa halu Ammari lilana ya Saad? Vipi hali ya Ammari sasa hivi ewe Saad? Kana marida, kana huwa ismu yake ni dhamir ambayo ni mustatir. Kana huwa marida, kana maridan mundu usbu'in, alikuwa ni mgonjwa tangu wiki. La yazalu maridan, mazala hiyo jamani, mazala katika akhawatu kana. Kwa hiyo mazala ni fi'il madhi yake, fi'il mudari yake inakuwaje? La yazalu, mazala, la yazalu, la tazal, la azalu, siachi kuwa, haachi kuwa. Kwa maana katika vinaitwa ni katika af'alu alistimrar, vitendo vinavyojulisha kuendelea na nini? Na tendo. Kuna mazala, kuna manfaka, kuna mafatia na maadama. Zote ni akhawatu wa nini? Akhawati kana. Ya kwanza hiyo kaitaja hapo, lakini kuna hiyo mazala, mazala katika akhawatu kana, Na nyingine nini? Manfaka, manfaka. Na nyingine nini? Ma bariha, ma bariha. Na nyingine madama. Hivi inaitwa vitendo vinavyojulisha nini? Alistimrar. Ubao vipi? Au ni shaki? Inajulisha alistimrar, alistimrar, kuendelea. Ma zala, manfakka, ma bariha, ma dama. Lan nabrah alayhi akifina hatta yarja ilaina Musa, kama walivyosema watu wa Musa, Lan nabrah ni bariha hiyo, Hatutaacha kuendelea kumwabudu huyu ndama mpaka Musa arudi. Tuendelea kumwabudu mpaka arudi Musa aje kutuambia kwamba afaa au haifai. Taasubu hiyo sio? La yazalu maridan fadilata shaykh, haachi kuwa mgonjwa, man anaendelea kuwa ni mgonjwa. La yazalu maridan, haachi kuwa anaendelea kuwa ni mgonjwa. Ya fadilata shaykh, fadilata shaykh. Almudarrisu sami'tu annahu yuridu an yatruka almustashfa, namesikia kwamba yeye anataka kuiacha hospitali, wayarjia ila baitihi, na arejee nyumbani kwake. Itakuwa yarjia wa yarji'u, na wayarji'u au wayarji'a. Wayarji'a inaunganisha kwenye an yatruka, an yatruka almustashfa wa yarji'a, ay wa an yarji'a ila baitihi. Asahihun hadha, ni sahihi hilo hili? Saadun la, hapana, hadha ghairu sahihin, hili si sawa. Almudarris, madha ya'malu abuka ya Ibrahim? Sami'tu annahu wazirun. Kazi gani anafanya babako Ibrahim? Abuka, abu fa'ilun marfu', ha, abu fa'ilun marfu' wa alamatu raf'ihi alwawu niyabatan عن الضمة لأنه من الأسماء الخمسة، وأبو مضاف والكاف ضمير متصل مبني على الفتح مضاف إليه في محل جر، كما ألف كنت جر. سمعت أنه وزير، nimesikia kwamba yeye ni waziri. Ibrahimu kana wazira, alikuwa ni waziri. Kana fi'l madhi naqisun wasadi mabni ala al-fathi wasmuhu Dhamirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa waziran khabaru kana mansubun biha wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Kana waziran qabla sanatayn, alikuwa ni waziri kabla ya miaka miwili. Huwa alana safirun, yeye hivi sasa ni balozi. Safir kwa maana ya nani? Balozi. Wakiwa wengi wanaitwaje? Na safaratun, au jamu yake nyingine, kitu kilikuwa katika mzani wa fa'il, jamu yake inakuwaje? Sasa mara kwa mara tunakariri hapa. Naam, fa'ilu. Na Aisha sema nini? Atasema naam, ayuha aljad, sema na jamu yake. Nasir, ايوه نوبتك عندك. ها سفير سفير. نعم، من يذكر؟ نعم، أنت قل. Nani atasema? Sema. Ishasema tayari. Nataka nyingine. Sufarau, safiru, sufara, faqirun. Ameshinda toka kitabu cha kwanza bwana. Faqirun, fuqara. Si ndio? Waziru, wuzara, safirun, sufarau. طيب نمشي. وماذا يعمل أبوك يا عمرو؟ قال لي أحد زملائك إنه مدرس. Nini kazi gani anafanya baba yako ewe Amru? Ameniambia mimi mmoja katika marafiki zako kwamba yeye ni mwalimu. Amru kana mudarrisa, alikuwa ni mwalimu min qablu, qabla, wa huwa alana muwajjihun. Yeye sasa ni nani? Ana nini? Ana cheo kingine kisichokuwa walimu fi madaris thanawiya, ana nafasi huko, sio ya mwalimu tena, ni nani? Ni kiongozi muwajjihun au muwajjahun, ana cheo katika madaris za thanawi. Wa madha ya'malu abuka ya Yaqub, na nini kazi gani anafanya baba yako Yaqub? Muradi hapa ni kusoma asmau al-khamsa na ismu kana na habari yake, kana wa akhawatu. Asema kana shurtia, alikuwa ni askari polisi. Shurtiyon, shurti ni nani jamani? Shurti ni askari polisi. Jundiyun mwanajeshi, jundiyun julud, lakini shurtiyun ni askari polisi. Markazu shurta nini hiyo? Kituo cha kinaitwa markazu shurta. Dhahabtu ila markazi shurta. Markazu ashurtati wa huwa alana mutaqaidun, na hivi sasa ni mwenye kustafu. Naelewa mwenye kustafu Mutaqaidun, mutaqaid min qada hiyo Yani sasa yupo tukajikalia tu, ndio maana yake. Yeye kajikalia kwa maana kastafu, mutaqaidun. Almudarris ya Aba Bakri, ewe Abu Bakri, qulta li qabla thalath sanawati, umeniambia mimi kabla ya miaka mitatu. Kabla thalathi au thalathati, thalathi sanawati. Sema adudu hapa ni muannath Kwa hiyo idadi yake inakuwa ni mudhakkar. Umeniambia mimi kabla ya miaka mitatu, inna. Angalia watu walivyokuwa wako makini Kwa sababu ya nini? Ya inna, kwa sababu ya kuqala qulta, kwa lazima hamza ya anna utaitia fatha, utasema inna kwa sababu imetanguliwa na nini? Tushasoma bado hii tayari? Kwa hiyo qulta li qabla thalath sanawatin inna, ukumbuke hiyo inna abaka, inna abaka, aba inna kwanza ni nini hiyo? Harfu taukidi wa nasbin Mabniyun ala al-fathi, حتى توكيد ونصب مبني على الفتح لا محل لها من الإعراب. أبا اسم إن منصوب بها، منصوب بإن، وعلامة نصبه الألف نيابة عن الفتحة. لماذا؟ لأنه من الأسماء الخمسة، وأبا مضاف والكاف مضاف إليه. عميد كلية الهندسة، إن أباك أي baba yako عميد mwenyekiti, mwenye kutegemewa maana yake ni mwenyekiti katika kulliyat al-handasa. Mwenyekiti ndiye anategemewa, ni maamada, ametegemea, yatamidu. Kwa hiyo amid ni mwenyekiti, au tuseme dhul kursi. Inna abaka sahibul kursi, kwa maana mwenyekiti. Kiarabu hicho kama ndo naanza kujifunza sasa, ongea hivyo. Dhul kursi, unaenda kwa mwenyekiti hapo, adhabu ila dhul kursi, ila amid alqarya, ila amid alshari', ila amid kadha. Kulliyat alhandasa, mwenyekiti katika kitivo cha ukandarasi, ujenzi. Amutaqaidun huwa alana, maana yake nini hapo? Si mstaafu hivi sasa, yeye mwenye kustaafu. La, hapana, la yazalu amida, hasikuwa ni nani bado? Bado mwenyekiti. Dhul kursi. Almudarrisu ya akthar, mudarris, mwalimu, ewe nani? Akthar, akthar ni jina hilo. Ya akthar, ewe akthar. Samitu, nimesikia, anna harf tawkid wa nasbi mabni ala al-fathi la mahalla laha min al-i'rab. Anna aba ismu anna mansubun bi anna wa alamat nasbi al-alif niyabatan an al-fatha li'annahu ismu min asma'i al-khamsa. Tabibun shahirun, ni daktari mashuhuri. Tabibu ni khabar ya anna. Wayatihi al-marda, na wanamjia wagonjwa. Wayatihi almarda, na wanamjia wagonjwa, min jamii anhai Pakistana, kutoka sehemu zote za Pakistani. Asahihun hadha, je hili ni sawa? Aktaru, aktaru anasema naam, ndio. Hadha sahihun ya fadilata Sheikh المدرس يا عثمان اذهب إلى المكتبة وهات الجزء الثالثة من لسان العرب. Ewe Uthman, nenda library, nenda maktaba na ukailete juzuu ya tatu ya kitabu na kamusi ya nini? Lisanul Arab. Lisanul Arab ni kamusi nayo hapo kwenye maktaba yenu pale, sipo maktaba ile, sio? Kaiangalieni Lisanul Arab ipo pale, lakini sidhani kama mnaweza mnaitumia hivi. Mnaitumiaje? Namna kutafuta maneno. Tatakiwa na kamusi zile ndogo ndogo kama as-sahih al-mukhtar as-sihah. Yani mwanafunzi muda kwa unasoma tafuta kamusi. Muda kwa unasoma na hasa unasoma somo ya lugha na nini, tafuta kamusi. Tafuta kamusi ndogo kabisa. Kuna ile kamusi kamusi tulab ziko, lakini ni ndogo sana ile. Lakini al-mukhtar as-sihah inakusaidia kwa sababu ni kamusi ambayo ni mu'tamad, inategemewa. Al-Mukhtar as-sihah ziko, wala sio bei kubwa, si 10,000 si shilingi ngapi, ndogo. Tunajifundisha kutafuta maneno kidogo kidogo. Kuwa nayo mwanafunzi lazima uwe na kamusi kama ulivyokuwa shule huko, sio? Kamusi muhimu. Kadhalika nini ile inaitwaje, Al-Qamusu al-Muhit, kwa mjaladi mmoja tu, Al-Qamusu al-Muhit ya Fairuz Abadi pia ni nzuri, na utafutaji wake wa maneno ni sahal. Lakini Lisanul Arabi unaweza ukapata neno hapo ukaenda pale usilione, kumbe liko mumu. Kuna namna ya utafutaji. Kamusi zinatofautiana, lakini hizi ninazowatajia utafutaji wake kama kamusi za kizungu zinavyoenda hivyo hivyo, utaratibu wake uliopangwa. Kwa hiyo tafuteni kamusi jamaa, weka ndani.
Nikusaidie katika kutafuta maneno madogo madogo haya. Umeshinda mwenyewe naangalia neno lako, kumbe maana yake kala kwa maana ya wazana ni pima na kurudishwa kimaana. Kadhalika anasema Hashim, ya fadilata Sheikh, adhunnu anna lisan al-arabi moja ewe fadilata Sheikh, mimi ninavyodhani kwamba lisan al-arabi ni kamusi ya maneno magumu. Amdarris naam, huwa mu'jamun kabir, ni kamusi ya maneno magumu tena kubwa, si ya 20 juz'a. Ina juzu ngapi? 20. Hapa ina juzu ngapi? Nafika 20. Na chapa zinatofautiana. Unaweza kuona nyingine 15, nyingine ndio 20. Na kila kamusi zinavyozidi zile mujaladati inapozidi na ubora wa kitabu ndio pia unazidi. Ukipata sharh ya Bulughul Maram ambayo ni Tawdih al-Ahkam ya mijaladi 4, tofauti na Tawdih al-Ahkam ya mijaladi 7. Umeelewana? Chapa inakuwa kuna zile chapa ambazo ni mudhahaba, tabaatun mudhahaba, yani ndani kuna maandishi meusi na maandishi pengine matni ile anaandika maandishi mekundu kwa rangi ya dhahabu, ni kama mudhahaba. Chapa hiyo ni bora kuliko chapa ambayo matni ya hadithi wino mweusi, sharh ya mshereheshaji wino mweusi. Hii haishindani ubora wake na nini? Matni wino mwekundu, sharhi hivyo hivyo, hata upangaji inatofautiana. Umeelewana jamani? Kwa unapoangalia vitabu, unaponunua pia chagua chapa, chagua grade ya kurasa. Anaangalia kurasa tu, akishika hivi ile kurasa zina viwango, si ndio? Ukishika hivi unajua hii kurasa hii ikipata ubaridi tu inavimba hii. Chapa za Kihindi hizo. Hii inavimba baada ya wiki kitabu ukibebi ishavimba hii, ishakuwa jibuku kubwa kweli. Na kuna nyingine grade ya karatasi unaona nene kweli kweli kama hivi. Unaona hii? Hii ni nzuri. Na nyingine kama hiyo nyepesi au nini? Hiyo grade yake ya chini kidogo. Na wengine wanaandika kabisa grade ya kurasa huko kwenye mwanzo wa kitabu. Kuna baadhi ya vitabu wanaandika grade yake na nini, wanaandika grade ya page ikoje, ukubwa wake. Sio umewatoa toa tu. Kwa hiyo inategemea. Na wengine ndio hivyo, hataki nyeupe, anataka ya rangi. Na ya rangi ina ubora wake pia. Kama ile pale macho yanakuwa hayaumii sana. Ile pale unaweza ukasoma hata juani ukakaa ukasoma, lakini hapa kusoma juani macho yanakufa. Au kwenye mwanga mkali. Ndio maana mwanafunzi hataki kusoma kwenye mwanga hafifu. Mwanga uwe ni mwanga uwe mkali, taa yani, taa ambayo inayoonyesha kabisa hivi. Na hasa ukiwa na kitabu ambacho sio cheupe. Kwenye mwanga hafifu kuangalia kwa achungulia, baada ya miezi kadhaa macho yanapotea. Kusoma sana vitabu macho yanapoteza nuru. Umeelewana? Kwa hiyo tusisome au? Anasema ya fadilata Sheikh Hashim, liman huwa ya fadilata Sheikh? Hiyo kamusi hiyo lisanul arabi, ulimi wa Waarabu, sio ni ya nani? Almudarisu huwa libni Mandhur. Hiyo ni Ibn Mandhur, Ibn Mandhur al-Ifriqi, Mwafrika huyo. Huyo ni nani? Al-Ifriqi, ni Mwafrika, katunga kamusi Lisanul Arab, ndio ni kamusi mu'tamad fil alam, kamusi inategemewa katika ulimwengu. Mwafrika. Unaona Waafrika wako nyuma, lakini pengine Mwafrika Mwarabu, si ndio? Inawezekana hiyo. Tunaendelea. Lakini akili kwa mtu yoyote Allah tabaraka wa taala anamruzuku, sio mpaka awe Mwarabu tu. Kwani Sheikh Al-Albani ni Mwarabu? Albania. Lakini angalia aliyofanya khidma kwenye Uislamu na mnako anategemea kitabu cha vitabu vyake. Kadhalika yakulu yarji Uthman, anarejea Uthman. Uthman, almaktabatu mughlaqatun alana ya sheikh, maktaba imefungwa, yenye kufungwa hivi sasa. Yaquluna, eti wanasema innaha kanat maftuhatan ila adhani dhuhuri. Ni matatizo ya kichapa hapo. Ni kwamba wameandika ila adhani, lakini ila adhani dhuhuri.
Anasema ni kufunguliwa mpaka wakati wa adhana ya nini? Adhani dhuhuri, adhana ya dhuhuri. Adhani adhana ya dhuhuri. Almudarris ya Abbasu qul li akhika, ewe Abbas mwambie nduguyo. Ism min al-asma'i al-khamsa imekuwa ni majrur. Tumeisoma inapokuwa marfu inakuwa kwa nini? Kwa wao niyabatan an dhamma. Inapokuwa mansub inakuwa kwa nini? Kwa alif niyabatan an fatha. Inapokuwa kwa ya, inapokuwa majrur inajarishwa kwa nini? Kwa ya niyabatan an kasra. Idhan yaqul qul li akhika alladhi yadrus fi sanati thaniya, mwambie ndugu yako ambaye anasoma katika mwaka wa pili, yatini ghadan, anijie kesho. Yatini ghadan, anijie kesho. Abbas aqulu lahu insha Allah, itamwambia insha Allah. Ajiba anil as'ilati al-atiya, jibu maswali yafuatayo. Aina kana Anwaru waqifa? Ayuridu Ammarun an yatruka al-mustashfa? Man alladhi abuhu safirun? Man alladhi abuhu shurtiyyun mutaqa'idun? Shurtiyyun mutaqa'idun. Man dhaba ila al-maktaba? Man allafa lisan al-arab? Nani katunga lisan al-arab? Maarufu Ibn Mandhur. Kitu kizuri kabisa kujua majina ya vitabu na watu waliotunga. Fi kam juz'in, fi kam juz'in huwa, fi kam juz'an huwa. Inafaa kusema hivyo. Unaweza kusema fi kam juz'an au fi kam, utasema fi kam juz'an kwa kuzingatia kam na istifham, si ndio? Utasema fi kam juz'in kwa kuzingatia nini huko nyuma? Fi. Kwa hiyo juz'in itamfuata kam, inamfuata kam pale ilipokaa. Kam ni kama alafa nini? Fajari. Fi kam juz'in au fi kam juz'an, ipo katika juzu ngapi? Akanat almaktabatu maftuhatan. اقرأ المثالين ثم أدخل كان على الجمل الآتية. هي كان حامد مريض الآن، كان آمر مريضا أمسي. زينب طالبة، كانت زينب طالبة. الماء بارد، yalikuwa maji ya baridi. Albabu maftuhun, annafidhatu mughlaqatun, kanat an-nafidhatu mughlaqatan. Hashimun mudarrisun, الرجل نصراني، كان الرجل نصرانيا. الجو بارد، anga ni ya baridi. Aljaw anga ni ya baridi. الرجل نصراني, mtu ni Mkristo, ni Mnasara. Aljawu baridun, anga ni ya baridi. Kana aljawu barida, imekuwa anga ni ya baridi. Tayib, almudiru jalisun fi ghurfatihi. Kana almudiru jalisan fi ghurfatihi. Hadhihi saatu raqisatul. Umaru rajulun ghaniyun. Ammuna mudiru madrasatin. Kana ammuna mudira madrasatin. Tayib, Hamidun talibun. Hamid inakuwa ni nini? Almubtada'u, na talibun alkhabaru. Kana Hamidun taliba. Hamid itakuwa ni nini? Ismu kana, na taliban khabaru kana. Idhan ismu kana marfu'un wa khabaru kana mansubun. اقرأ المثالين ثم أدخل لا يزال. Soma mifano miwili kisha ingiza la yazalu ala aljumal alatiya, juu ya sentensi zifuatazo. Ilman, hali ya kujua, bi anna la yazalu min akhawati kana, kwamba hiyo la yazalu ni katika akhawati kana. Ibrahimu naimun, la yazalu Ibrahimu naima. Aminatu naimatun, la tazalu Aminatu naimatan. Tayib, Hishamun azabun, la yazalu Hishamu azaba, achukua Hishamu kuwa ni bachelor bado mpaka leo hajaoa, anaendelea hivi. Hishamun la yazalu Hishamun azaba. Almudarrisu jalisun inda almudiri. La yazalu almudarrisu inda almudiri. La yazalu almudarrisu jalisan inda almudiri. Ahmadu maridun, la yazalu Ahmad marida. Aljawu harrun, la yazalu aljawu harran. Almaktabatu mughlaqatun, Asayaratu jadidatun. Hamidun ghaibun. Hapa kwenye asayaratu jadida mmesemaje? La tazalu. Taamal ma yali, zingatia yafuatayo. Almarfu, dakhala zamiluka, jaa abuka, qala akhuka. Hiyo ni marfuu kwa dhamma. Jaa, dakhala, zamilu imerufaishwa kwa nini hiyo? Kwa dhamma. Jaa abuka imerufaishwa kwa nini hiyo? Kwa wau. Qala akhuka imerufaishwa kwa nini? Kwa wau, kwa sababu ni katika asmau alkhamsa. Almansub, raaitu zamilaka imenasibishwa kwa nini? Kwa fatha. Raaitu abaka kwa nini? Imenasibishwa kwa alif. Saaltu akhaka imenasibishwa kwa alif. Almajruru, qultu lizamilika imejarishwa kwa nini hiyo? Kasra. Qultu liabika imejarishwa kwa nini? Kwa ya. Hadha alkitabu liakhika imejarishwa kwa ya kwa sababu ni katika al-asmau al-khamsa. Imla al-amakin al-khaliyata biabin au biabun. Jaza sehemu za wazi kwa kuweka neno ab. Na tajirun kabirun. Abuna tajirun kabirun. Hadi sayaratu li abina au li akhina, sio? Araaita abana au akhana. Aina dhahaba abuka au akhuka. Lakini sawa hiyo, abuka au akhuka, sawa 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 ni nini? Abuki, tukana munada iliyokuwa mbele. Aina dhahaba abuki ya Fatima. Mata kharaja akhuki, akhuka ya Aliyu. Isali abaka, sawa, abaki au akhaki ya Zainabu. Ana a'rifu abaka au a'rif akhaka ya Uthman. Ya Bilalu, katabtu risalatan ila abika, nimeandika barua kwenda kwa baba yako. Sami'tu anna abaha tabibu mashhur. Imla al-amakin al-khaliya, jaza sehemu za wazi. Akhun, aina akhu, aina akhu, akhuki ya Salma. Kharaja akhuha ma abika. Kharaja akhuka akhuha ma abika au kharaja akhuha ma akhika. Akhadhtu 1000 riyal min akhika. Adhunnu anna akhaka au abaka akhahu talibun. Abhathu an akhika, namtafuta kaka yako. Alkalimatu aljadida, maneno mapya. Safirun, jamu yake nini? Sufara. Mughlaqun, ni kufungwa. Shurtiyun, jamu yake shurtatun, askari wengi. Ndio maana inaitwa markazu shurtati, kituo cha maaskari, kituo cha polisi. Kwa hiyo watu wengi wanaitwaje? Shurta. Raaitu shurta, nimewaona maaskari. Raaitu shurtata, nimewaona maaskari. Amidun, jamu yake umadau. Amidun umadau, wenye viti hao, wenye umadau. Maridun, jamu yake marda, wagonjwa. Mutaqaidun, mwenye kustafu. Taraka ya turuku. Alafa yualifu, ametunga anatunga. Alafa yani amekusanya kitu kutoka kule kule kule, akakusanya pamoja kikawa kitabu. Ad-darsu sadis wal 20, muda bado.
Na nyinyi mwaelewa au muelewi? Kwa hiyo tuendelee. Darasa inayokuja hapo ni fupi na yenyewe pia mazoezi yake ni mepesi sana. Darasa ngapi hiyo? Ad-darsu sadis wal 20, somo la 26, al-fi'lu al-mu'tallu al-fa, ambayo inaitwa al-mithalu al-wawi. Kwa ni makini, tunaingia kwenye sarfu sasa. Somo la 26 linazungumzia kitendo kilichoanzwa na wau au kitendo kilichoanzwa na herufi ya illa. Watu wa lugha wanakiita au watu wa sarfu kinaitwa almithalu. Kitendo kilichoanzwa na herufi ya illa kinaitwaje jamani? Almithalu. Kitendo gani hicho? Kwa mfano kama nini? Waada. Tumeelewana eh? Au nini hiyo? Yaisa. Alyawma yaisa alladhina kafaru. Sawa eh? Sio maana. Kwa hiyo ukiangalia mwanzo imeanza na herufi gani? Herufi ya illa ndio herufi gani? Zile herufi za mada, si ndio? Al-alif wal waw wal ya. Si kuna vitendo mwisho vinaishiwa na herufi ya illa? Si mnavijua hivyo? Basi kuna vitendo mwanzo vinaanza na herufi ya illa. Kitendo mwisho kikiishiwa na herufi ya illa kina jina lake. Kitendo kikiwa na herufi ya illa ipo katikati kina jina lake. Ikiwa herufi ya illa iko mwanzoni pia kuna nini? Kuna jina lake. Kwa hiyo hii iliyoanzwa na wau mwanzo au na ya, maana alifu haiwezi kaanza mwanzo. Kwa hiyo imeanza mwanzo, je ni hamza hiyo. Kwa hiyo kitendo kinaweza kikaanzwa na wau au na nini? Na ya. Tunaikusia fi'il madhi, sio fi'il mudhari ukasema ya dhahabu. Nianza na herufi ya ila ya dhahabu. Hii itakuwa ni hatukusudii hiyo. Ya dhahabu sio fi'il mudhari. Nakusudia ni fi'il ya madhi, ina herufi tatu za asili. Herufi yake ya mwanzo kabisa ni nini? Ni wau au ni ya, ambayo tunaita fa'ul fi'l, sio? Kwa nini inaitwa fa'ul fi'l? Kwa sababu ukiambatanisha hii kwa nini pana kazi sifuri tu eh? Umeelewa? Almithalu almu'tallu alfi'lu almu'tallu alfa, darasa yetu ya leo. Alfi'lu nimesoma kingine na bila kingine. Alfi'lu almu'tallu alfa, ambayo ndio inaitwaje hiyo? Kwa zingatia makini. Anasema alfi'lu kitendo, almu'tallu chenye herufi ya illa, alfa fa yake. Umeona eh? Kwa maana ya kwamba ile herufi ya mwanzo ndio inaitwa faul fi'li, na herufi ya kati inaitwa ainul fi'li, na herufi ya mwisho inaitwa lamul fi'li katika milango ya sarf. Kwa nini wameita hivyo? Kwa sababu wamechagua herufi za kupimia mzani ni fa na a na nini na ain na lamu. Faala, vitendo vyote duniani na majina yote duniani na maneno yote, mzani wao ni hizi herufi tatu. Utazidisha, utapunguza, lakini hizi zitakuwepo. Kitachoondoka kwenye mzani kitaondoka kwenye mausuli, hicho utachokipima kitaondoka katika mzani. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Kitendo kwa mfano nini? Waada. Hii inaitwaje? Faul fi'l, kwa sababu imeelekana nini? Na faa ya mzani, si ndio? Ndio maana kuitwa faul fi'l. Na hapa aini itaitwaje? Bahati nzuri zimeoana hapo, zimeendana, ya juu kwenye mzani na aini na hii waada. Na hii hapa itaitwaje? Haya, zingatia hilo, lamul fi'l. Kama ni kitendo lakini kama ni neno faul kalima, ainul kalima, lamul kalima, kama ni jina. Sasa tunachosema sisi hapa alfi'lu almu'tallu alfa, kitendo chenye herufi ya ila faa yake. Sasa hapa mfano waada, hii ni faa, hii ni wao, si ndio? Lakini naita kwamba hii herufi ya ila hapa ni faa kwa sababu ukilinganisha na mzani inaendana nini? Na faa. Kwa hiyo faa yake naita faa sasa kwa sasa hivi kisabu. Faa hii ni harfi ya nini? Ya illa. Kitendo cha namna hiyo ndio kinaitwaje? Almithal. Lakini inategemea na herufi ya ila yenyewe ni herufi gani. Hapa kuna herufi gani ya ila? Faa yake hii ya herufi ya ila, faa yake mafaa, tunaelewa au inakuwa ni chini macho, na tunaona wao kwa sababu ya faa, kwa kuzingatia nini? Alwaznu. Jamani, huu unaitwa, hii inaitwa almizan, na hii hapa inaitwa nini? Almau. Hiki ni kipimwa, huu ndio, hiki ndio kipimio almizanu, na hii hapa almauzun. Kwa hiyo na ukiangalia faa ya mizan imeelekeana nini? Na herufi ya mwanzo kabisa katika mauzun ambayo ni wao. Kwa hiyo wao inaitwa faul fi'li, na hii hapa ainu inakuwa ainu alfi'li, na hii lamu nayo ni lamu, bali hii itakuwa lamu alfi'li, sio dalul fi'li, ni lamu alfi'li. Sasa darasa yetu sisi tunazungumzia faul fi'li leo kuwa ni harfi ya nini? Ya ila. Kitendo chochote kilichoanzwa na faul fi'li ambayo ni harfi ya illa kitaitwaje kwa Kiarabu? Sio kwa Kiarabu, kwa lugha ya sarfu ni nini? Almithal. Sasa inategemea, inawezekana hiyo faul fi'li ikawa ni wawun au faul fi'li ikawa ni nini? Ya. Ikiwa ni wau itaitwa almithalu alwawiyu. Almithalu ndio hapo aliposema hapo, ndio darasa tunayoanza nayo hapo, almithalu alwawi. Kwa hiyo na hii itaitwaje? Almithalu alwawiyu. Hii ni almithalu alwawiyu. Na kama ingeanzwa na ya mwanzo ingekuwaje? Almithalu alyaiyu. Kwa hizo kanuni hizo, almithalu alyaiyu inaitwa almithal. Tunaingia kwenye darasa hapo. Almithalu alwawiyu, almithalu alyaiyu. Waada, wadaa, waqaa, wakala, waqa na kuendelea, ziko nyingi zimeanza na harfi ile wao. Kwa hiyo inaitwaje hiyo? Almithal. Tena almithal gani? Alwawi. Haya, amekileta yana maana kwa sababu kuna kukiegemeza kwenye dhamiri na nini na nini na kwa mtihani. Tunaendelea, tuna darasa ya 27, si ndio? Au 26? Darasa ngapi jamani? 26. يا فضيلة الشيخ، الدرس الثالث والعشرون بشير. يا فضيلة الشيخ، نريد أن نشتري هذا المعجم الذي معك ولكننا لا نجده في المكتبات. Tunataka kununua hii moja lakini hatuikuti katika maktaba. Zingatia kitu, zingatia kitu hapa. Kuna neno wajada. Wajada unapoipeleka kwenye fi'il mudhari Ile faul fi'li inaondoka. Faul fi'li inafanyaje? Inaondoka. Kwa hiyo kwenye wajada amepata au anakuta. Je, anapata utasemaje? Yajidu, sio? Wao umeshaiondosha. Na vitendo vingi viko hivyo. Wajaba si mithali hiyo? Wajaba mithali au mithali? Mithali wawi au yai? Wawi. Wajaba mudhari yake wawi inaondoka. Waqa'a yaqa, wadaa yadaa. Tumeelewa? Ile inaondoka. Ndio asili ya kuileta hapa hivi. Inaondoka kwa sababu gani? Sasa kuwachanganya. Jua hapo tu kwanza. Mbele tukimaliza mlango ninaweza nikaeleza sasa. Sababu kuna al-mu'tal fa, kuna al-mu'tal lain, kuna al-mu'tal lam. Safari ndefu hapo. Na kila kimoja darasa yake anajitegemea. Kwa hiyo wajada walada amezaa. Kila anazaa yalidu. Ambayo asili yake ilikuwa ni yaulidu, wajaba yaujibu, walada yaulidu, au sivyo? Wadaa yaudau, wajada yaujidu, ilibidi iwe namna hiyo. Waqaa yauqa'u, wadaa yaudau, ilibidi iwe hivyo. Waqa waqa yauqa, ilibidi iwe namna hiyo. Waqa yauqi, kwa sababu waqa yaqi, na pia na jina lake. Kwa hiyo tunasoma almutallu alfi'lu almutallu alfa, ambayo ni almithal, imma wawi au ya iyu. Ndio hapa anasema kwamba walakinana la najiduhu, wawi imeenda wapi? Ilibidi weje? La naujiduhu, si wau. Tajidunahu ilikuwaje asili yake hapo? Tajidunahu asili yake ilikuwaje? Ha? Taujidunahu, wao wanaondoka. Tajidunahu fi almaktabati alkabira, kutoka katika maktaba kubwa alati ambayo amama masjid, kwa mbele ya msikiti. Tajiduna fiha maajima arabia. Zingatia kwenye kitabu cha wajada kakirudia rudia na maana yake, kuiondosha wao au kuiondosha fa.
Tumalizia katika
Na
tumalizia
kwenye yaliyomo ulikuwa unazungumzia nini? Sawa sawa. Kadhalika at-tasghir katika yaliyomo katika darasa kasoma tasghir, pia sawgu ismu tafdhil min al-fi'l al-mudhafi. Kadhalika namna ya kutamka ismu tafdhil katika kitendo cha mudhaaf, tukiona pia mudhaaf ikoje, ha huwa dha, tutaiona pia ha huwa dha. Almasdaru dhahab, masdari ya dhahaba yadhhabu dhahabun. Tupo jamani? Haya, yatakuja yote haya. Kadhalika anasema tajiduna fiha mawajima arabiyatan wa ajnabiyya, mtakuta humo kuna takuta katika hizo maktaba kamusi za Kiarabu na zisizokuwa za Kiarabu, za nje, za ndani na nje ya Arabia, za Kiarabu na zisizokuwa za Kiarabu, ajnabia, za pembeni, za kando. Wa masaifa, na misaafu, min biladi mukhtalifa, kutokana kwenye miji mbalimbali, wa suhufan min anha'il alami, na magazeti yanayotoka dunia, kila pembe ya dunia, anha'il alam, kutoka kila pande ya dunia, kila pande ya dunia. Yadkhulu Ahmad, Ahmad ya fadilata sheikh, ana la ajidu mahfadhati, mimi siukuti mkoba wangu, siupati. Mdaris afia nuqudun kathira, mwalimu anamuuliza, je, kuna pesa nyingi? Uoni kuna pesa nyingi? Ahmad, naam, ndio. Fiha 300 riyali, hiyo tumeipita hiyo. Fiha 300 riyali, kuna riali 300. Almudarrisu, aina wadataha? Wadaa fi gani hiyo jamani? Almithal, wawi wala yai, umeweka wapi? Ahmad, wadatuha ala almaktabi huna wa kharajtu liashraba alma, nimeweka kwenye maktaba hapa, ala almaktab, juu ya dawati hapa. Wa kharajtu, na nimetoka, liashraba almaa, ili ninywe maji. Lam gani hiyo? Liashraba ta'lil. Almudarisu, lima wadataha ala almaktabi, kwa nini umeweka juu ya maktab? Hadha khata'un kabir, hili ni kosa kubwa. Yajibu an tadaha fi jaybika, inapasa yajibu min wajaba alfi'lu mu'tallu alfa, yajibu an tadaha fi jaybika, inapasa uweke katika jebu yako.
Awajada ahadun mahfadhatahu ya ikhwan, je, kuna yote ambaye ameupata mkoba wa huyu bwana? Ndugu, kuna yote kaupata? Khalidun, la, hapana. Lam najidha ya sheikh, hatukuupata ewe shekhe. Ha hiya dhi ya ustadh, ha ndio ha huwa dha na ha hiya dhi. Kwanza anza kuzindua, kumbe huo mkoba ni wapa huu, ndio maana yake eh. Yani kama wewe anaanza kutafuta fadhaa tabahat an shay, unajifanya unatafuta kitu, ni ha huwa dha, ha huwa dha, kumbe kitu ni iki hapa. Yani kama vile mwalimu katika kufundisha somo la ha huwa dha anatakiwa ili waelewe vizuri, aseme hivi, ajifanye anamtafuta mwanafunzi na anamuona fulani yuko wapi, alafu yule mwanafunzi anayetafuta ajitokeze aseme huyo fulani huyo ni mimi hapa. Ha huwa ha ana dha, hii sasa ni ha huwa dha, kuna ha ana dha, huyo fulani mimi hapa, ha ana dha,